Naibu Katibu Mkuu wa wizara hiyo ndugu Juma Ali Juma alieleza hayo Maruhubi wakati akikabidhi vipando hivyo kwa maafisa hao kutoka Unguja na Pemba na kusema kwamba hatua hiyo ni sehemu ya juhudi za kuimarisha utendaji wa shughuli za wizara hiyo. Aidha, amewataka maafisa hao kutunza vipandio hivyo sambamba na kuvitumia kwa kazi walizopangiwa ili vidumu kwa muda mrefu, hasa ukizingatia vimegharimu serikali fedha nyingi za wananchi.
Mapikipiki hapa ilikuwa kutoka kwenye programu ya uvuvi na programu ile ya utafiti. Sasa hivi mapikipiki haya yapo katika programu mbili. Moja ni MIVAP ambayo ni programu ya kitaifa ya thamani bidhaa za kilimo, masoko na mambo ya fedha vijijini.
Kwa upande wao, afisa utafiti wa kilimo Kizimbani ndugu Sabrina na ndugu Ali Omar wamewataka wenzao kuvitumia vipandio hivyo ili kuipunguzia mzigo serikali kununua vitendea kazi mara kwa mara.
Natoa maagizo kwamba vifaa vitumike vizuri, vitumike zaidi kwa kazi, yani sio kwa kazi za binafsi. Kwa kazi, mtu akitakiwa na mkulima ana tatizo amuone haraka, unaona? Yani isiwe tena yeye labda ndo anatumia kwa ajili ya kazi zake zaidi.
Kupitia mradi huu uliotukabidhi hizi pikipiki wa ERPP, ni mradi wa kuendeleza mabonde, lakini pia kutoa taaluma kwa wakulima wetu hususan swala mbegu.
Nikiripoti Beatrice George wa ZBC.